NTV.
Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba wingu la simanzi lilitanda katika ibada ya ukumbusha watu waliopoteza maisha yao katika maandamano ya mrengo wa Azimio la Umoja katika wiki tatu zilizopita. Ibada hiyo iliyoandaliwa katika afisi za Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi iliwaleta pamoja viongozi wa Azimio la Umoja na wafuasi wao kufanya ibada kwa waliopoteza maisha yao na familia zao. Wengi wakionekana kugubikwa na hisia baada ya kanda ya video iliyoonyesha machafuko ya maandamano kuchezwa, ikiwa ni pamoja tu na kuonyesha majeruhi wanaoendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali nchini. Viongozi wa Azimio wamekashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha maafa na kusema kwamba watakuwa wanachukua hatua zaidi katika kuhakikisha kwamba maafisa waliohusika katika maovu hayo watachukuliwa hatua kisheria. Viongozi hao vile vile wametangaza kwamba watakuwa wanafanya maombi siku ya Ijumaa itakayohusisha dini mbalimbali na kutoa mwelekeo zaidi kuhusu hatua zitakazochukuliwa na mrengo huo.
Of brutality and gunfire today, despite our announcement that we would only be holding vigils in honor of the victims. We pray that the fair and just God will enable Professor Kindiki to live long enough to be able to witness justice being done to these victims of state-sponsored brutality.
We believe strongly that their deaths shall not be in vain. That however long it takes, those who are responsible for these unfortunate and premature deaths shall be held to account. It doesn't really matter how long it takes. It doesn't really matter. And this warning should go out to William Ruto and his surrogates.
Na makundi tofauti yaliitikia wito wa muungano.